ITV imefika katika eneo la bandari ya Dar es Salaam na kushuhudia jahazi hilo linalosadikiwa kutokea nchi ya Iran likiwa na shehena hiyo ya madawa ya kulevya, ambapo kamanda wa polisi kikosi cha wanamaji Mboje Kanga akielezea tukio hilo lililotokea usiku wa tarehe 4 majira ya saa 6 usiku, waliweza kukamata jahazi hilo na mabaharia 12, wote hawajui Kiswahili wala lugha ya Kiingereza, na jahazi lao halikuwa na utambulisho wowote wa sheria za majini.
Katika doria ambayo ni ya kawaida tuliyokuwa tukifanya jana usiku tukiwa pamoja na task force ya kuzuia makosa baharini, ilipofika muda wa saa 6 za usiku tuliweza kukamata jahazi ambalo linasadikiwa linatoka Irani lenye jina la Kunarak likiwa na mabaharia 12, wanne ni wa Pakistani na wanane ni wa Irani, na tulilichukua mpaka bandari ya Dar es Salaam na upekuzi umefanyika na kupata kiasi cha madawa cha kama kilo 201 ambayo thamani yake hatujaifahamu mpaka sasa hivi.
Mkuu wa kitengo cha udhibiti wa dawa za kulevya Godfrey Nzoa amesema jahazi hilo liliweza kukamatwa baada ya kikosi cha wanamaji kuendelea na operesheni zake za doria majini, na mara baada ya kutilia shaka waliweza kulikamata na baadaye kulikagua na kukamata shehena hiyo ya madawa ya kulevya aliyoyataja kuwa ni aina ya heroin ambayo mengi huzalishwa nchini Iran.
Kupatikana kama kilo 201 za dawa za kulevya ambazo zinadhaniwa kuwa ni heroin. Kwa sababu hii jahazi limetoka Irani. Kwa hiyo sehemu hizo mara nyingi sana zinaingiza sana huku kwetu Afrika Mashariki heroin.
Matukio ya kukamatwa kwa madawa ya kulevya nchini yamekuwa endelevu, na kipindi hiki mbinu imebadilika tofauti na awali ambapo mengi yalikuwa yakikamatwa kwenye bandari kavu, ambapo mwaka juzi kiasi cha kilo 200 zilikamatwa kwenye bandari kavu ya Lindi, kilo 179 kwenye bandari hiyo hiyo na kilo 97 na kilo 81 zilikamatwa kwenye bahari ya Hindi yakitokea Iran. Ni shehena ya madawa ya kulevya yaliyokamatwa na kikosi cha polisi cha wanamaji kwenye operesheni zake saa 6 za usiku, huku yakielezwa kuwa na thamani ya mabilioni ya pesa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu wa ITV.